Kwingineko tunaarifiwa kwamba shirika la kukusanya ushuru nchini KRA, idara ya polisi na wizara ya ardhi nchini bado zimesalia kuwa miongoni mwa taasisi 8 zilizokithiri ufisadi. Kulingana na ripoti maalum iliyotolewa na EACC, jamaa za washukiwa ufisadi wamelaumiwa kuwa chanzo cha kuendeleza ufisadi katika utumishi wa umma, kama Seth Olale anavyoeleza.
Jumla ya kesi 5171 kuhusu ufisadi ziliripotiwa kati ya mwaka 2023 na 2024.
Our strategic.
Kesi hizo ziliripotiwa kutoka kwa shirika la ukusanyaji ushuru KRA, uwanja wa ndege wa JKIA, idara ya polisi, wizara ya ardhi, hospitali ya rufaa ya Kericho, NTSA, KENHA na serikali ya kaunti ya Nairobi.
We will be deploying our people in these institutions to be able to access the services these people give to the public in order to find out what happens when a person approaches, for example, to pay for a license.
Kulingana na ripoti maalum iliyotolewa na tume ya EACC, jumla ya kesi 584 zingali zinachunguzwa huku 126 zikiwa zimekamilika. Aidha, kuna jumla ya kesi 221 zinazohusiana na ufisadi ambazo zingali zinaendelea mahakamani. Familia na wataalam wamelaumiwa kuwa chanzo cha kuendeleza ufisadi katika utumishi wa umma.
We have observed an emerging trend and pattern where public officials are enrolling the members of their families.
Tume ya kukabiliana na ufisadi EACC inataka kila Mkenya kuwajibika ili kuangamiza ufisadi. Seth Olale, runinga ya Citizen katika jumba la Integrity, Nairobi.